Wa Msimbazi kwa msimu wa 2023 2024. Unaitazama vipi usajili wa Simba yako?
Usajili wa Simba sio mbaya. Usajili wa Simba umeendana na nafasi husika ambazo zilikuwa na mapungufu. Wachezaji walioletwa tunategemea wameziba mapengo vizuri, kwa sababu tulikuwa tunahitaji winga, tumepata winga mbili, tumepata kiungo wa katikati Kabaji Fabrice Ngoma, tumepata beki wa katikati, tumepata yule Malone tumempata. Nafikiri kipa sina uhakika, nimesikia kama Mkameruni, lakini sina uhakika, sijajua. Nimesikia vile kuna Nixon kama ni kweli amerudi, usajili mzuri, kwa sababu ndio sehemu ambazo Simba zilitufelisha kwa msimu uliopita.
Ukiangalia kwa sajili hizo kwa msimu mpya unavyoangalia Simba ambayo ina michuano mingi mbeleni. Kuna michuano ya ligi kuu ya NBC, Azam Sports Federation pamoja na klabu bingwa barani Afrika, bila kusahau kombe la Mapinduzi. Simba kwa usajili huu unaiona kwenda kufanikisha katika mataji hayo pengine msimu ujao?
Kufanikisha wanaweza, isipokuwa timu nazo zimejipanga. Yanga wamesajili, Azam wamesajili, Singida wamesajili na timu zingine zimesajili. Kwa hiyo ina maana upinzani utakuwa mkubwa. Sasa nategemea timu itakayechanga karata zake vizuri, lakini Simba usajili wao mzuri, lakini kuna timu vile zimesajili kama wao. Kwa hiyo inategemea na maandalizi watakayoyafanya na vile vile timu ita perform vipi uwanjani.
Kumekuwa na maneno sasa hivi kwa timu hizi mbili kubwa, Yanga na Simba kuzodoana sana katika usajili ambao wameufanya. Wapo ambao wanakuambia kama Simba wamechukua wachezaji ambao umri umekwenda hivyo. Wakaangalia kina Ngoma ambao wameingia, wanakuambia ni wachezaji ambao wameshatumika sana mpaka kuja Simba washatumika sana. Lakini pia wapo ambao wanarupia huku kwa usajili ambao wameufanya kwa upande wa Yanga, wanakuambia pia usajili kama wamepoteana hivi. Vipi kwanza ukiangalia kwenye timu yako na vile ambavyo inaelezwa kwamba kuna wachezaji ambao Simba kama kulikuwa na mihemko baada ya kusikia watani zako wanamtaka mkakimbilia nyie kuwasajili, umri umekwenda.
Mimi swala la wachezaji kuumri kupita Simba na Yanga ni kama inakuwaga vijembe tu. Kwa sababu nitakwambia hivi karibuni msemaji wa Yanga Ali Kamwe alinukuliwa akisema sisi hatusajili wachezaji ambao umri wao hawaujui. Mnalikumbuka hilo? Lakini leo hii tunasikia amesajili mchezaji wa miaka 33. Kwa hiyo ina maana pale ni sawa unakimbiza mwendawazimu mwenyewe uko uchi.
Miaka 33. Eh bwana.
Umenielewa eh? Kwa hiyo ina maana swala la kupiga na vijembe kuhusu umri hii ni kawaida. Simba imechukua ubingwa miaka 4 mfululizo. Angalia umri wa wachezaji waliokuwepo pale. Kulikuwa na Nyoni, kulikuwa na Onyango, Wawa, Kagere, Boko. Lakini Yanga wao hawana wazee kama Simba. Timu zingine hazina wazee, lakini Simba wao miaka 4 yote wamechukua bingwa na wazee wale wale. Unaona bwana. Kwa hiyo swala hilo Ngoma inawezekana hata Yanga walimtaka. Labda walimkosa, ni mambo ya kawaida. Kupiga vijembe, huyo ni mzee, huyo na injury, ni vitu vya kawaida. Lakini na imani hiyo ni vitu vya kawaida tu. Lakini Ngoma ni mchezaji mzuri. Hiyo vijembe ndugu yangu visikushangaze kwa Simba na Yanga. Ndio kawaida yetu.
Wanakuambia je, mmesajili, mmeona mchezaji wenu timu yao ya Yanga kisa inaelezwa kumtaka mchezaji huyu, nyie mnavamia hapo hapo, yaani mna mihemko sana usajili wa safari hii.
Ukitaka historia hiyo za Yanga ni wamechukua wachezaji wengi wa Simba.
Yaani ambao Simba alikuwa anawataka.
Wengi tu. Hao unawaona wote kina Dennis Nkane, Simba aliwataja wote. Kina Mbundo, wale wote Simba aliwataja. Wengi tu tangu miaka hiyo kina Mbuyu Twite, si kina nani, Yanga anakimbilia anachukua. Hiyo ni kawaida. Isipokuwa Simba wao walihitaji kiungo. Kiungo yule ni mzoefu, Ngoma ni mzoefu. Simba atawasaidia. Unanielewa eh? Hata kwa sababu Yanga walitaka kumvalisha yule Ngoma jezi namba 6, baada Simba kumpola, mipango yao ikavurugika. Wakataka kumvalishe Mkude, inaonekana Mkude kaikataa jezi. Imekuwa mzito.
Kaikataa namba 6.
Imekuwa mzito kwake. Wakataka kumvalisha yule alotoka Uganda, wakamwona huyu astahili. Wakaona bora mtafute mtu mwingine. Wakamkosa Ivory Coast mmoja, walimtaka namba 6. Ndio umempata huyu sasa wa Marumo, mbona bora mpe huyu huyu ili mradi tu siku ziende. Hapo vingine mimi nachokiona ya kwa Yanga.
Lakini huyu hapo Marumo naye si mtu naye, anakuambia umo mpira umo.
Siku zote mwamba ngoma huvutia kwake. Huyo Marumo akisajiliwa Simba ungesikia. Simba amesajili timu, mchezaji ametoka timu ameshuka daraja. Kwa sababu kasajiliwa Yanga, hata sifiwa mzuri, anapiga chenga, anachenga aina tatu, sijui ana nini. Unaona bwana?
Anakuwa anapanda mpira yule.
Angekuja Simba ungesikia. Hamna issue. Nimesajili timu iliyoshuka daraja. Kwa Simba na Yanga ni kawaida yetu. Ndio maana nimekwambia hivyo. Alafu isitoshe Yanga kidogo ananishangaza.
Wao wanasajili, sijui kama wanaboresha timu. Naona wanasajili wachezaji wengi mno, wakati timu yao iko vile vile. Walioondoka ni wachache. Sijaelewa kwa nini. Unielewa? Sijaelewa ni kwa nini. Sababu leo hii wana wachezaji watano washasajili siwa. Unaona? Wanakwambia bado wawili au watatu. Sasa unajiuliza wote wa nini? Wanaokuja wanacheza wapi?
Mzee wangu, lakini ukiangalia na Yanga usajili wao waliofanya, unadhani kuna kitu gani umekiona kwa wananchi nao?
Yanga wachezaji waliowasajili, mimi kwangu labda yule ambaye mwa Ivory Coast namba 2, yule nimemuona ndio naujua uwezo wake. Lakini hawa kina Skudu, mimi kwangu naona wachezaji wa kawaida tu kama kina Ambundu. Unaona bwana? Labda yule mwa Ivory Coast namba 2. Yule mwa Ivory Coast yule namba 2.
Kwa kusema wengine wote wamepoteana.
Ah, wengine wote hao kama ni sasa wamecheza korokoro umefunika pap. Itatoka nanga, itatoka jokeli, itatoka kopa hujui.
Ah, mzee wangu.
Mimi nakwambia Mkude.
Mkude pia.
Mkude hapo kwa Simba Yanga alikuwa anambeza. Wanasema ule sio mchezaji. Mlevi. Wao ndio walikuwa wanaongea. Lakini leo kaenda kwao mchezaji. Ndio maana nakwambia Simba na Yanga ni kawaida yetu. Akitoka huku mbaya.
Hapo nampinga kidogo.
Mwananchi huyu umeona?
Nampinga kidogo. Wakumbuke Saido kabla hajatoka Yanga. Hata wao walikuwa wanaongea ni mzee. Lakini leo hii Simba wanamuona Saido ni kama Messi. Sijui unanipata? Ila leo hii anasema Mkude ni mzee. Hawezi. Ila lao ndio atajua kwamba Mkude anajua ni nungunungu au sio nungunungu.
Bwana, unakumbuka nilisema neno gani? Nilisema hivi, kwa Simba na Yanga kubeza uzee, kubeza umri ni kawaida yetu. Sikusema? Sikusema?
Sema.
Yanga walikuwa wanambeza Mkude, hata sisi Yanga Simba tulikuwa tunambeza Saido. Umeelewa? Huyu Mayele huyu watu wanamponda Simba wapo. Striker gani wa kawaida tu. Lakini akija Simba yule watu wanafurahi. Ndio kawaida yetu Simba na Yanga, huyu hajui. Ni utani wa jadi ulivyo. Umeelewa? Mimi siongea ushabiki. Naongea uasilia kwamba Simba na Yanga ndio kawaida yetu. Kikiwa kwa mwenzako kibovu. Kikija kwako wewe kizuri. Umeelewa? Chama alitakiwa na Yanga zaidi ya mara tatu. Yanga alipomkosa ikawadisha sungura, sisitaki mbichi. Nakwambia Chama angecheza namba ngapi pale kwetu? Lakini ni uongo, Yanga anamtaka Chama.
Mimi nampa swali. Mimi nampa swali kama mtani wangu. Umesema cha mwenzako kinaonekana ni kibovu.
Ndio.
Tuongelee mpira, tusiongelee ubishi. Hebu naomba nikupe swali. Mkude ni mchezaji mzuri sio mzuri?
Mzuri kwa Yanga. Kwa Simba hana umuhimu.
Mzee umesema?
Nzuri kwa Yanga sio kwa Simba. Unajua mchezaji anayeachwa na Simba.
Mzuri kwa Yanga kivipi?
Naomba unielewe. Sasa hivi kwa kiwango alichokuwa nacho Simba, ukiona mchezaji Simba wanamuacha, inatakiwa yule mchezaji agombaniwe na Kitayose, wamgombanie huko Geita, wamgombanie Tukuyu, sio Yanga.
Kwa umepotea.
Kwa hiyo Yanga inaonekana ni timu ndogo kumgombania mchezaji wa Simba aliyoachwa. Wewe unaona mchezaji aliyoachwa na Yanga Simba anachukua? Level tuwafikia sisi hatuwezi kuchukua mchezaji aliyoachwa na Yanga. Mchezaji anaachwa na Simba atakiwa kugombania na Kitayose, sio Yanga.
Hawajawahi kuchukua Morrison.